Baba, kuna watu wananiambia ati tukiona mtu kama huyu rafiki yangu Kiborek na wenzake wanasimama wanasema 2027 kura ya Ruto isipotosha watajaza, ati ninyamaze tu nitakuharibia kura ya AU. Wanasema baba, saa hii tukiona unafiki ambao uko kwa serikali, wanasema wachukue hata watoto ya watu wanawashika, hawawaleti kotini, wanapotelea huko, abductions zinazidi, ati SG wako anyamaze kwa sababu nitakuharibia kura ya AU. Baba, watoto wamefungua shule saa hii wiki 2, serikali kuu haijatuma pesa ya capitation, wananiambia Sifuna nyamaza, unaharibia baba kura ya AU. Bishop, wacha kama Mungu atanipiga radi nikufe, anipige tu, lakini vile umeniambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza. Ndugu yangu Kiborek, wewe unasema tupee William Ruto nafasi afanye kazi yake. Akikampeni yeye mwenyewe ndiye alituambia akiweka Biblia chini. Akiweka Biblia chini inamaanisha nini? Kwani unachukua miaka 10 kuweka Biblia chini? Sio sisi tulisema, ni yeye mwenyewe alisema ako na mpango, anajua kazi, akiweka Biblia chini atatatua hii maneno. Kwa hivyo tukimkosoa, tunamkosoa kwa maneno yake mwenyewe.
What I pray for is that the party called ODM, you can stand any storm. And even if you make compromises, you must make compromises on matters of principle. Not be part of praise and worship. We must stand firm. We must stand firm. We must stand firm. Even now in my chambers, I don't go to courts anymore. If I can tell you how many people come and say, "Can you go to court again? My little son, my little daughter was abducted." And in the old days when someone was used to be arrested, and Raila can attest to this, when the police arrest you, you at least have a record that it was the police. Even if they came at night, even if they came in the morning,